Na uuzaji wa mifugo wa taifa la Kenya kwa mataifa ya nje kupitia bandari ya Lamu inatarajiwa kuanza rasmi. Inatarajiwa kuongeza matumaini ya Kenya kujipatia mgao wake katika soko la mataifa ya Uarabuni.
Mfugo tunakadiria kuwa kupokea 200 bulls na 15,400 sheep and goats. Kwa hivyo tuko tayari, tunaipa kongole serikali kwa hii initiative, imeng'ang'ana kabisa, na sisi huku mashinani tumeng'ang'ana kabisa. Hii biashara ilitukwepa kwa siku nyingi, lakini kwa sasa tunaianzisha tena hapa Lamu. Kwa hiyo serikali tunaiomba izidi kutusukuma na sisi pia tutajisukuma. Kulingana na agent tuna export mara mbili, so at least two vessels in a month, ambayo hiyo sio mbaya kwa kuanzia. Maybe tutakuja weekly, maybe daily in future.
Kazi yetu kubwa kikatiba ni kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu kutokana na majanga ya magonjwa ambayo yanatoka mataifa ya nje yasiweze kuingia nchini kwetu kupitia maji, hewa au kwa njia ya mchanga ambayo tunaita borders.
Kwa hivyo tunatarajia kuanza kazi labda baada ya kama 48 hours, kwa sababu veterinary lazima tuwape nafasi wafanye kazi yao ya inspection. So the earlier wakimaliza the better, tutaanza kuload material, lakini nyasi tunaweza kupakia as soon as possible. Well, we have handled before but in Mombasa port. But here it's the first time we are coming to Lamu port. It's the first time we are doing our logistics in Lamu, and we are very happy. This port is big, it's very comfortable. I know it has a few challenges, like now the vessel wants bunker. They don't have bunker around here. We are arranging bunker to come from Mombasa.